Tunasherehekea miaka 10 ya uwakala, lakini ni 10 na kitu. Katika hicho kitu kuna huduma mbalimbali. Wewe kama wakala, benki imekuona ni wa thamani na una uwezo na unaweza ukaenda kufanya. Mojawapo ni akaunti zenye maadili ya Kiislamu, lakini licha ya hivyo hatujakomea pale, tukaongeza pia na huduma za bima kutolewa kupitia mawakala.
Huduma nyingi sana tunafanya kwa mawakala. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba katika hawa mawakala 25,000 ambao tunazungumza sasa, kuna vijana pia ambao nao sasa hivi wameajiriwa na hawa mawakala ambao nao wanafanya kazi za kufungua akaunti huko mitaani. Ataeleza vizuri baadaye Good Luck jinsi ambavyo wanafungua na bonus wanavyozipata. Imecreate ajira kubwa sana kwa vijana ambao sasa nao wanafungua hizi akaunti. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya kuyachangamkia na kuhakikisha kabisa benki yako inakuhudumia kwa raha na mustarehe bila shida yoyote na bila kukwazika, na kuhakikisha kwamba usalama wa fedha zako uko imara wakati wote.
Serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania BOT Februari 2013 ilitoa mwongozo wa huduma za benki kupitia mawakala ikiwa na lengo la kukuza ujumuishi wa kifedha na kuleta maendeleo katika uchumi wetu. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine kuipongeza benki ya CRDB kwa kuongoza njia katika uanzishaji wa huduma za wakala wa benki nchini. Hii ndiyo maana halisi ya benki kiongozi. Tumeelezwa hapa kuwa benki ya CRDB hivi sasa ni ya tatu Afrika Mashariki na ni kinara wa huduma kupitia mawakala zaidi ya 25,000 kama ambavyo tumeambiwa, ikiwa ni sawa na asilimia 46 ya mawakala 55,000 wa mabenki yote nchini. Hapa kwetu tuna zaidi ya mawakala 4,000. Hii 4,000 kwa maana ya Mwanza, si ndio? Yeah. Sambamba na hivyo tumesikia hapa namna ambavyo CRDB wakala imeweza kutoa ajira zaidi ya 3,500 pamoja na kurahisisha miamala ya kifedha kwa wananchi, ambapo miamala zaidi ya milioni 100 yenye thamani ya shilingi trilioni 50 imekuwa ikifanyika kwa mwaka. Kati ya hizo trilioni 1.3 yamekuwa ni mapato ya serikali, na hii ndio kile nilichokuwa nakizungumza. Hongereni sana. Haya ni mafanikio makubwa na yanayostahili pongezi nyingi kwa benki ya CRDB. Lakini pia nitoe pongezi hizi kwa CRDB wakala kote nchini kwa kuwa sehemu ya mafanikio haya ya mzunguko mkubwa wa fedha ambayo mmekuwa mnafanya.
Katika hii kusherehekea miaka 10 ya uwakala wa CRDB imetutia motisha sana wa kufanya kazi, kwa sababu kwanza wamethamini kazi zetu, ndio maana wakatuletea na zawadi hizi kwamba tutakapoongeza juhudi katika kufungua akaunti, kufanya miamala, tunakwenda kupata motisha ambazo wamezitoa kama zawadi, ikiwepo kuna gari, bajaji na bodaboda na kuongeza commission mara 3. Hii imetupa hamasa sana katika kufanya kazi.
Kwa kweli kampeni hii kwa CRDB tunawashukuru sana kuja na kampeni hii, itatufanya pengine tuweze kuongeza na nafasi za ajira kwa baadhi ya vijana, hasa watakao kuwa wanatusaidia sisi mawakala, hasa upande wa kufungua akaunti.
Kila bima utakaokata kuna kamisheni yake, lakini ile kamisheni umeshaipata kwanza kama kipato, lakini pia inakuingiza kwenye nafasi ya kufanya nini? Ya kushinda. Tuko pamoja hapo? Tunaelewana vizuri? Kwa tuna aina sehemu tatu za kufanya kwenye hii miaka 10. Kila unachokiona kina faida yake. Miamala nimeelezea ina faida yake. Akaunti nimezielezea zina faida yake. Lakini pia nimeelezea kwenye bima.